There's a woman God was talking about.
Kuna mwanamke ambaye Mungu alikuwa anamzungumzia.
You went to witch doctor.
Ulienda kwa mganga wa kienyeji.
If you are the one, run.
Kama ni wewe kimbia,
So that God will perfect what he has started.
ili Mungu akamilishe alichokianza.
So that God will perfect what he has started.
Ili Mungu akamilishe alichokianza.
If you are the one, run. Don't be shy.
Kama ni wewe kimbia, usione aibu.
Everyone here
Kila mtu hapa
has one challenge or the other.
ana changamoto moja au nyingine.
What is your problem?
Tatizo lako nini?
Mimi ndo nilienda kwa mganga, tukachanjwa sehemu za siri, tukatolewa nywele, tukawekwa dawa, tukavishwa sanda, tukazikwa kaburini, tukafufuliwa.
Kwa sauti.
I'm the one who went.
Rudi tena.
Repeat again.
Kwa sauti.
Loudly.
Mimi tulienda kwa waganga na
We went to the witch doctor
mama wakatuchanja sehemu za siri na sehemu za mwili wote.
with my mother. They incisioned us all over the body and the private parts.
Wakatoa nywele. Wakatoa nywele, wakatupaka na dawa.
And they removed our pubic hairs and applied concussions on us.
Alafu tukavishwa sanda kabisa kama marehemu.
And then they made us wear the cloth that which they give the dead people.
Alafu tukachimbiwa kabisa kaburi, tukazikwa kabisa.
They dug a grave and buried us in the grave.
Alafu baada ya muda tukatolewa.
Then after some time we were removed.
You know what they did to you?
Unajua walichokufanyia?
They've buried everything.
Wamezika kila kitu.
That's why you are suffering.
Ndio maana unateseka.
Sio kwa mganga mmoja, yani kwa waganga karibia watatu washanifanyia hivyo opposite.
So
I went to almost 3 witch doctors and they did the same thing.
What did you went there? What were you looking for?
Ulikuwa unatafuta nini?
Kazi tu.
A job.
You're supposed to be a lawyer,
Ulitakiwa uwe mwanasheria,
but you are buried.
lakini umezikwa.
Everything is buried.
Kila kitu kimezikwa.
Marriage buried.
Ndoa imezikwa.
You know what is happening to you?
Unajua nini kinakutokea?
Sometimes
Wakati mwingine
it's like something is coming out of your private part.
ni kama vile kuna kitu kinatoka sehemu zako za siri.
And sometimes you sleep.
Na wakati mwingine unalala,
You see a man sleeping with you in the dream.
unaona mwanaume analala na wewe kwenye ndoto.
Because they've married you to the spirit of death.
Kwa sababu amekuozesha kwenye roho ya mauti.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
It's true. It's completely true.
That's why you're facing disappointment.
Ndio maana unapitia hali ya kukatishwa tamaa.
Your glory is very, very high.
Utukufu wako ni mkubwa sana.
Do you have a job now?
Una kazi sasa hivi?
Sasa hivi sina kazi ya kudumu, nina kibarua tu.
I'm just doing a minor job. I don't have a permanent job.
After they buried you in the graveyard, still no job.
Baada ya kukuzika kaburini bado hakuna kazi.
They buried her 3 times.
Wamemzika mara 3.
How will they bury you?
Wanawezaje kukuzika
And you expect things to work again?
afu ukatarajia mambo yaende tena?
Anyone they've buried their glory,
Yoyote ambaye wamezika utukufu wake, nyota zake, hatima yake,
their stars, their destiny, as I am praying for her, be delivered
napomwombea yeye, funguliwa
from today.
Kuanzia leo, kila kitu walichozika,
Everything they buried, your glory, your stars and destiny,
utukufu wako, nyota zako na hatima yako, pamoja na vyeti vyako, na vifukua, Na kuachilia kuanzia leo.
including your certificate, I exhume it. I release you from today. I break that covenant that you have initiated.
Navunja hilo agano ambalo ulianzisha.
Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Out!
Toka!
Bring her here.
Mlete.
Bring her here.
Mlete.
1.
Moja.
Take her up.
Mwinue.
2.
2.
Take her up.
Mwinue.
3.
3.
Free.
Huru.
The 3 times they buried her, she has been exhumed.
Mara 3 alizomzika, Amefukuliwa.
I release you by fire.
Na kuachilia kwa moto.
I release you by fire.
Na kuachilia kwa moto.
Christ Mandate TV, transforming lives, nations, and the world.